Nina somo kama linavyoonekana pale kwa habari ya Roho Mtakatifu na uongozi, na umeambiwa ni ukurasa wa 21 kwenye kitabu chako, ukurasa wa 21 katika kitabu chako. Baba, katika jina la Yesu, kalibariki neno lako na kuomba, kaniwezeshe kulinena neno lako na ukawawezeshe watu hawa kusikia neno lako katika jina la Yesu, amen. Lakini kabla sijaendelea na somo, mara nyingi huu mstari huwa ninawasomea watu kitabu kile cha Mithali 23:23, kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, 1 2 3, kama umefika sema: inunue kweli wala usiiuze. Rudia tena. Ehe. Rudia tena. Ndiyo. Sasa hicho ni kipengele A cha huo mstari. Kinachofuata ni ufafanuzi. Anasema na hekima na mafundisho na ufahamu. Hebu rudia hayo maneno. Naam, hekima na mafundisho na ufahamu. Sasa hivi vitu vitatu ndio vinamaanisha nini? Kweli. Kwamba inunue kweli. Alafu anasema wala usiiuze. Naam, hekima, mafundisho, ufahamu. Maana yake kama kuna vitu unapaswa kuvitafuta au kukitafuta kwa moyo wako wote, sema fundisho, sema hekima, sema maarifa, sema ufahamu. Bwana asifiwe sana. Yaani kama kuna vitu unapaswa kuvitafuta katika maisha yako, na anasema inunue alafu usiuze. Kile unachouza ni kile ambacho huna haja nacho. Huwezi kuwa unakihitaji kitu ukakiuza. Sema amen. Biblia inasema chochote unachotaka kukifanya kifanye kwa moyo, hata kuitikia sema amen. Maana yake ni nini? Chochote unachokihitaji huwezi kukiuza. Wangapi wanakubaliana na mimi? Maana yake utafute ukweli kwa nguvu zako zote. Leo hii watu wanajaa sana kwenye maombezi, lakini kwenye kufundishwa hawataki. Leo hii watu hawapendi kukaa chini kujifunza. Baba Askofu ametuweka hapa. Mnapoona mmekaa hapa ni pesa zinateketea. Naelewa kitu nazungumza. Lakini ameona bora pesa ziteketee, lakini watu wapate kweli. Maana yake yani maana yake hapa mmekaa mnanunua kweli. Mmekaa hapa mnanunua ufahamu. Nani anaelewa kitu nazungumza? Ufahamu. Mimi huwa najiitaga muumini wa ufahamu. Ukiona mahali watu wanapotoka na kuharibika ni kwa sababu wamekosa ufahamu. Ukiona mahali kuna mafanikio ni kwa sababu kweli inafanya kazi, ufahamu unafanya kazi. Kweli. Kwa hiyo kaa hapa, ambia roho yako, tulia kwenye fundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu ni Roho Mtakatifu na uongozi. Hapa tumekaa viongozi. Naomba nisikie amen. Huwa napenda kusikia kelele. Sawa jamani? Hapa tumekaa nani? Viongozi. Na moja ya sifa ya kiongozi, anapaswa kujaa Roho Mtakatifu. Sema kujaa Roho Mtakatifu. Lakini moja ya sifa ya kiongozi Ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kiongozi wa kiroho, kiongozi Mkristo ni lazima ajae Roho Mtakatifu. Maadili ya msingi yanasema, maadili ya msingi yanasema, Mongomile endelea. Maadili ya msingi yanasema Mungu anatafuta wanaume na wanawake waliowekwa wakfu, alafu wanaoongozwa kwa msingi wa mahusiano na mwingiliano na Mungu. Umeshaona hicho kitu? Na nimeweka alama nyekundu, nyeusi, mahusiano na mwingiliano. Lakini ningesema pia Mungu anatafuta. Maana yake kama anatafuta sio wengi, maana yake ni wachache, kwa sababu huwezi kutafuta kitu ambacho kipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona Mungu anawatafuta, na Mungu anapowapata, kwa mfano alipokutana na Daudi, unaona Alipokutana na Daudi akasema nimemuona nani? Nimemuona Daudi mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikampaka mafuta kwa sababu nimemuona. Hiyo sijaiandika huko, lakini iko kwenye ile Zaburi ya 89. Ukiangalia mstari wa 20 anasema nimemuona Daudi mtumishi wangu na nimempaka mafuta matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. Anasema nimemuona. Maana yake wakati akitafuta akamuona nani? Sema Daudi. Na alipomuona Daudi, Mungu hakujizuia, akampaka mafuta. Umeelewa kitu nazungumza? Na mafuta yanapokuwa juu ya Daudi, unaweza kusikia vitu ambavyo vinafanyika. Anazungumza kwa habari ya mkono wangu utakuwa thabiti kwake. Anasema mkono wangu utamtia nguvu. Anasema adui hatamuonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, kwa kuwa nimemuona Daudi. Mungu anawatafuta hao watu hata leo. Wakati Samuel anang'ang'ana kumwombea Sauli, Mungu akamtokea Samuel akamwambia, sitaki umwombee Sauli kwa sababu nimemuona mtu jirani yake ambaye ana moyo nautaka. Kuna mtu Mungu anamtafuta hapa katika jina la Yesu. Kuna mtu Mungu anamtafuta Tanzania. Mnaposikia mambo ya ushoga, kuna mtu Mungu anamtafuta ambaye ataleta majibu ya hichi kitu kinachoendelea. Unapoona watu wanapotoka, kuna mtu Mungu anamtafuta. Kwa sababu Mungu anapotaka kufanya kazi mahali, Mungu hashuki, lakini anatafuta mtu. Na akimpata yule mtu anamwezesha. Katika jina la Yesu, iko roho ya uwezesho mahali hapa. Hamnielewi? Nasema iko roho ya uwezesho mahali hapa. Kati ya mnielewi, nasema kuna roho ya uwezesho mahali hapa katika jina la Yesu. Mungu anatafuta mtu. Natamani huyo mtu awe wewe. Anatafuta mtu ambaye Mungu atafanya naye mahusiano. Tangu mwanzo Mungu alikuwa anahusiana na watu. Unaweza kumkumbuka Ibrahim. Unaweza kumkumbuka Ibrahim. Mwanzo 18:17 anasema, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Unaelewa hicho kitu? Yaani maana yake Mungu yupo katika utekelezaji wa jambo. Alafu anasema je, Mungu anajiuliza kwa sababu ya uhusiano alio nao na Ibrahim. Ninataka kufanya jambo kubwa. Je, nifanye jambo duniani Ibrahim asijue? Watu wawili wanaweza kutembea wasipopatana. Mungu anaweza kufanya jambo duniani bila kuwafunulia watumishi wake, manabii wake, kile anachokifanya. Mungu anaweza kufanya kitu katika kijiji chako bila kuzungumza na mtu wa Mungu mahali pale. Kuna mtu Mungu anamtafuta. Mungu anaweza kufanya kitu ndani ya Tanzania akafanya tu kimya kimya. Natangaza Mungu afanye vitu kimya kimya. Kuna watu anawatafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu anawatafuta. Najaribu kuzungumza muingiliano. Anatafuta watu ambao watafanya muingiliano na Mungu, watu ambao watahusiana na Mungu. Na uzuri hilo somo la muingiliano tumelisoma.
Askofu Mki amelifundisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuingiliana na Mungu. Watu wanajulishwa mpaka kifo chao. Wakati wao wa kufa unafika, wanajulishwa. Mtumishi anaambiwa fulani anaumwa, tayari connections namwambia huyu anaenda kwa baba. Hakuna haja ya kuomba, ila nitakuombea wewe. Mwingiliano. Mungu anawatafuta hao wanaume na wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasoma mahali kwenye kitabu cha Mhubiri anasema heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ni kweli Mungu alifanya kazi na Petro, lakini Petro hayupo. Ni kweli Mungu alifanya kazi na Joshua, lakini Joshua hayupo. Ni kweli Mungu alifanya kazi na watu waliotutangulia, watu wakubwa wakina Musa hawapo, aliyeko ni wewe. Sasa hivi Musa hawezi kufanya chochote hapa Dodoma, ila wewe ukiamua kitu kitafanyika Dodoma. Nasema huko unakotokea Petro na Paulo hawawezi kufanya kitu, lakini wewe ukiamua jambo linafanyika. Na ndio sababu tuko mahali hapa, Mungu anatafuta. Nani anaelewa kitu nazungumza? Mungu anatafuta mtu atakayeingiliana naye. Unajua Mungu anataka kufika mahali akae, yani inafika mahali tunawaza, kumbe ni Mungu anawaza. Yani inafika mahali jambo linakuumiza, sio wewe, ni Mungu. Unajua shetani amekopi. Ukikuta kahaba, maana yake roho ya ukahaba ndio iko ndani yake. Unaelewa hicho kitu? Maana yake yule mtu kwa asili sio kahaba, ila ile roho inapoingia ina influence, anaitwa kahaba. Mtu akiwa mvuta sigara, kuna roho ya sigara. Lakini shetani amekopi. Lakini ilikusudiwa kwamba tunapotembea na Mungu, zile tabia za Mungu zinahamia ndani yetu. Nani anaelewa kitu nazungumza? Zile tabia za Mungu zinahamia ndani yetu. Maana yake nini? Fikra za Mungu, mawazo ya Mungu, mipango ya Mungu inakaa ndani yetu. Yaani tunawaza, kumbe ni Mungu anawaza. Bwana asifiwe sana. Tuendelee. Biblia inazungumza, angalia hapo. Anasema katika Wafilipi 2:13, anasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Sema Mungu hufanya kazi ndani yangu. Hiyo sauti ni ya watu ambao ni wavivu. Mungu hufanya kazi ndani yangu. Umeshaona? Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Anasema kutaka kwenu, kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Yaani maana yake kutaka kwako, kuwaza kwako, kutenda kwako, maisha yako ni kutimiza kusudi la Mungu. Na ndio sababu Biblia inazungumza Daudi akisha kulitumikia shauri la Bwana akafanyaje? Akalala. Kwa hiyo kinachomfanya mtu kuwa hai ni shauri la Bwana. Natangaza, hatupo hai ili tuwe na watoto. Hatupo hai ili tujenge nyumba. Hatupo hai kwa ajili ya jambo jingine, lakini tupo hai ili Mungu atutumie. Nani anaelewa kitu nazungumza? Natamani uelewe. Upo hai ili Mungu akutumie. Kwa hiyo Paulo anafika mahali anasema Mungu ndiye utenda kazi ndani yetu. Moja, kutaka kwenu, kutenda kwenu, kulitimiza kusudi lake jema. Maana yake inafika mahali Mungu anatafuta uhusiano na mtu. Mtakatifu ndiye anayetupeleka hapo. Angalia maisha ya Samuel, maisha ya Sauli. Sauli alipochaguliwa, alipochukuliwa na Mungu awe mfalme, Samuel wa kwanza 10:6-7. Samuel wa kwanza 10:6-7. Unaona? Biblia inasema na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Hebu sema kwa nguvu. Hamjasema kama mimi, kwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Anasema na roho wa Bwana, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea mbele anasema utatabiri pamoja nao. Sijaiandika hapo. Alafu kinachofuata anasemaje? Nawe naam utageuzwa na kuwa nani? Si mnaona pale hawa hapasomeki. Panese ehe, 1 2 3. Ehe. Ehe. Umeshaona?
Anasema maana yake alikuwa anaambiwa Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, alafu utatabiri, alafu utageuzwa na kuwa mtu, na baada ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine anasemaje? Fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Maana yake ni nini? Anataka kusema kwamba kwa yule Roho Mtakatifu kushuka kuingia ndani yako, unageuzwa kiasi kwamba unapowaza sio tu unawaza kwa ajili yako. Maana yake mipango ya kimungu inaingizwa ndani yako. Kwa hiyo chochote utakachokiwaza ni sawa, kwa sababu sio wewe, umegeuzwa. Natangaza Mungu anageuza watu. Natangaza Mungu anageuza watu. Anawabadilisha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huyu jamaa alikuwa ni mtu wa kawaida. Alikuwa mtu wa kawaida kabisa. Lakini Mungu hutumia watu wa kawaida kuwafanya kuwa watu wasio wa kawaida. Mungu hugeuza watu waliodharauliwa kuwa watu wenye heshima. Mungu hufanya wasiofaa kwa matumizi wakafaa. Kumbuka wakina Jefta. Wakina Jefta walikataliwa, waliitwa watoto haramu, walikataliwa na ndugu zao, lakini Mungu alifanya nao kazi. Mungu anaweza kufanya na wewe kazi. Fungua moyo wako. Ni kama vile hamnielewi. Fungua moyo wako. Mwambie Bwana, nataka ufanye kazi na mimi. Mwambie Bwana, nataka kuondoka kwenye mazoea. Nani anaelewa kitu nazungumza? Tuame kwenye mazoea. Tumwambie Bwana, kama ni siku leo, tumwambie tunaanza kitabu kipya na wewe. Unamwambia Mungu, leo kitabu kipya. Yamkini nilitembea na wewe kwa makosa, lakini nataka kuanza upya. Na Mungu anatoa nafasi ya ngapi? Ya pili. Ninaposimama mahali hapa na wakati naenda kukaa, natamani wakati naenda kukaa mambo mawili yatokee ndani yako. Naomba uyapeleke. Mambo mawili yatokee mbele yako. Bwana asifiwe sana. Moja, kufahamu umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya kiongozi. Maana yake wewe kama kiongozi ufahamu umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Naomba nisikie amen. Na kama sauti yako inaweza kutoka, wewe iongeze tu, itakusaidia. Kuna mtu anaelewa kitu nazungumza? Lakini jambo jingine, usiruhusu kulala, itakusaidia pia. Huu mwili ukiulegeza utalala, sawa? Moja, kufahamu umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Bwana Yesu asifiwe sana. Ufahamu umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Maana yake kiongozi ni lazima ajae Roho Mtakatifu. Lakini ujue kiongozi aliyejaa Roho Mtakatifu ni nini kinachotokea ndani yake. Na ukijua namna hiyo, hicho kitu utakilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba mbili. Baada ya kujua umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu, natamani utafute ujazo wa Roho Mtakatifu. Utafute ujazo wa Roho Mtakatifu. Yaani kiongozi atafute kujazwa. Kiongozi atafute kujazwa Roho Mtakatifu. Nani anaelewa kitu nazungumza? Kama kuna kitu shetani hataki watu wawe nacho, ni kuelewa kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kama kuna kitu duniani ambacho shetani anakipinga watu wasiwe nacho, ni watu wasijue umuhimu wa Roho Mtakatifu. Watu wasijue thamani ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Na katika jina la Yesu, chochote kinachotaka kuzuia hakitafanikiwa. Watu wasijue umuhimu wa Roho Mtakatifu. Na ndio sababu watu hawatafuti Roho Mtakatifu. Hawana mpango na Roho Mtakatifu. Labda watu wanataka, mtu anakuja anahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, anakuja pale huku anaangalia chuma, anaangalia huku juu, anaangalia paa, amekuja kujazwa Roho Mtakatifu.
Mtu amekuja kujazwa Roho Mtakatifu, ananena siku ile tu, baada ya hapo imeisha, wala aendelei kuwaza tena kwa habari ya Roho Mtakatifu. Ukiona namna hiyo ni kwa sababu watu hawajui umuhimu wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona namna hiyo, hizi speaker hapa nahitaji nijisikie hizi za hapa mbele. Hizi za hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona watu hawafanyi hivyo ni kwa sababu hawajui umuhimu wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Na mimi nataka nikuambie, ukiwa na kitu cha thamani utakilinda. Wangapi wanakubaliana na mimi? Maana yake kuna vitu kwenye nyumba, kuna vyombo vinaitwa vyombo vya muhimu ambavyo vinatumika mara chache, na kuna vyombo ambavyo unampa kila mtu. Katika maisha yako kuna vitu unavyovijali na kuna vitu ambavyo ni vya kawaida. Kuna simu inashikwa na kila mtu, kuna simu unashika peke yako. Sasa kile ambacho unakiachia wala ukiwazi, maana yake hakina umuhimu kwenye maisha yako. Moja ya kitu watu ambao hawana umuhimu nacho ni Roho Mtakatifu. Nikaenda mahali fulani nikafungua Biblia. Nakumbuka nilienda kwenye hilo kanisa la Kipentekoste, nikakuta Biblia iko mezani, nikaichukua nikaanza kuisoma. Na namshukuru Mungu nikaenda kusoma kitabu cha Mwanzo. Nilipoenda kwenye kitabu cha Mwanzo, kitu nilichokikuta huko nikashangaa sana. Nikashangaa kwenye ile ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Asante sana. Kitabu cha Mwanzo anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi. Okay. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mstari unaofuata anasemaje? Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nini? Wa maji. Sasa ile Biblia ikasema roho, wakasema nguvu ya utendaji ikatulia juu ya uso wa maji. Maana yake ni nini? Maana yake ile Biblia lengo lake ni kubadilisha nafasi ya Roho Mtakatifu. Maana yake watu wamuone Roho Mtakatifu kama nguvu ya utendaji. Lakini Roho Mtakatifu sio nguvu ya utendaji. Hiyo Biblia kila mahali ambapo kuna Roho Mtakatifu inabadilisha, ili atakayesoma ile dhana ya Roho Mtakatifu kama Mungu, kama nafsi ya Mungu ife. Kwa hiyo wanaita nguvu ya utendaji. Inafika mahali watu wakitaka kujazwa Roho Mtakatifu wanazungumza kwa habari ya power. Kwa hiyo wanafika mahali wanaona Roho Mtakatifu kama power, nguvu. Roho Mtakatifu sio nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Narudia tena, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndani ya mtu. Anashuka, anakaa ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu Roho Mtakatifu anataka atembee na wewe. Roho Mtakatifu anataka afanye kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Afanye kazi na wewe, kwa sababu kuna mambo mengi yako mbele yako, huwezi kufanya peke yako. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba na ni ahadi ya Mwana. Yaani maana yake hiyo ni ahadi. Kwenye pamphlet lako inaonyesha kwamba ni ahadi, ni ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni ahadi. Unaweza kuona hapo pameandikwa. Huu mstari nimeuweka hapo. Luka 24 mstari wa 49. Luka 24 mstari wa 49 anasema hivi, natazama na waletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Sema Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba. Bwana asifiwe sana. Na kwa kuwa Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba, Baba hasemi uongo. Baba adanganyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba adanganyi. Ili watu wajazwe Roho Mtakatifu sio ishu ya Yesu, ni ishu ya wewe unayetaka kujazwa. Yesu alipoingia Samaria, Alikuwa na nguvu ya kufanya miujiza, lakini miujiza haikufanyika. Sio kwa sababu nguvu ya miujiza haikuwepo, kwa sababu hawakuamini juu ya miujiza katika Yesu Kristo. Uko mahali hapa, kuna ambao mtajazwa, kuna ambao hamtajazwa. Kwa sababu inategemea ni nini unachokiamini. Unaufunguaje moyo wako ili uweze kujaa Roho Mtakatifu? Kwa sababu kazi yangu hapa ni kukujulisha ujazo wa Roho Mtakatifu na ujazwe Roho Mtakatifu na ujazwe katika jina la Yesu. Kwa hiyo anasema ninawaletea ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Neno ya nguvu akiwa juu yenu Roho Mtakatifu. Maana yake tunaona Roho Mtakatifu yuko juu ya watu. Sasa kwa Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa juu ya watu. Nimesema Agano la Kale, sema Agano la Kale. Roho Mtakatifu alikuwa juu ya watu. Hebu fanya namna hii. Fanya tena namna hii. Alafu toa sauti, sema Agano la Kale. Unajua kuna kitu kinataka kuzuia watu hapa. Na muwe na ufahamu huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Agano la Kale. Very good. Roho Mtakatifu alikuwa juu ya watu. Lakini Agano Jipya, Roho Mtakatifu yuko juu ya watu na ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna hivyo vitu unapaswa uelewe kwamba wale watu Roho Mtakatifu alikuwa juu yao, na alipokuwa juu yao walifanya kazi. Lakini sisi anaposema ninawaletea juu yenu ahadi ya Baba, subirini mvikwe. Maana yake hili neno kuvikwa, maana yake ni kama wale watu waliojichora tattoo. Ulishaonaga ile kujichora tattoo ile? Ile tattoo ikichorwa sio hii aina, ile unachorwa kabisa na nani. Umeona wale watu wamejipiga machata huku. Maana yake tattoo na ngozi inakuwa kitu hichi. Maana yake huwezi kutenganisha ngozi na nini na ile tattoo waliojiwekea. Kwa hiyo wanakuwa kitu hichi kimoja. Maana yake Roho Mtakatifu anaposhuka ndani ya watu, watu wa Agano Jipya, maana yake anaingia ndani yao. Anapoingia ndani yao, maana yake huwezi kumtenganisha Roho Mtakatifu na mtu au mtu na Roho Mtakatifu. Maana yake huwezi kutenganisha mipango yako na ya Roho Mtakatifu. Maana yake mipango yako ni mipango ya Roho Mtakatifu, na mipango ya Roho Mtakatifu ni mipango yako. Yaani mnakuwa kitu kimoja. Umeelewa kitu nazungumza? Ndio sababu mstari tuliosoma katika Filipi anasema sasa Mungu anaanza kutenda ndani yenu, anawaza ndani yenu. Maana yake unajisikia kuwaza lakini ni Mungu. Unajisikia kutenda ila sio wewe, ni Mungu ndani yako. Kwa sababu Mungu anafanya kazi ndani yako katika jina la Yesu. Natamani mtu mmoja anielewe kitu nazungumza. Na ukinielewa itakuwa sawa. Kwamba Roho Mtakatifu yuko juu. Tofauti na wakina Samson, Roho Mtakatifu alikuwa juu yao, lakini sisi yuko juu yetu, yuko ndani yetu. Anapokaa ndani yetu anazaa kitu kinaitwa tunda la Roho Mtakatifu. Tunda maana yake anabadilisha tabia zetu, anabadilisha maisha yetu, yani tunabadilika kabisa, tunabadilishwa kabisa. Ndio sababu Sauli anaambiwa atakuwa mtu mwingine. Tunawaona mitume wanakuwa watu wengine, na hapa unakuwa mtu mwingine. Maana yake kiongozi inabidi afanye kazi na Roho Mtakatifu ili aweze kubeba mpango wa Mungu duniani, ili uweze kubeba mpango wa Mungu pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mstari unaofuata hapo. Anasema hivi, na ipo pia kwenye pamphlet lako. Ni pamphlet lako tu hilo hapo. Anasema hivi, Yohana sura ya 16, anasema hivi, mstari wa 12 huo nimeuongeza. Yesu ni wakati wake wa kuondoka. Ni wakati wake wa kuondoka. Anasema hivi, 1 2 3, hebu soma.
Mstari wa 12 kwanza, angalia pale ukutani. 1 2 3. Ehe. Ishia hapo. Anasema hata sasa ninayo mambo mengi ya kuwaambia. Sema amen. Lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Maana yake ni nini? Kuna vitu tunapaswa kufanya lakini hatuwezi kufanya peke yetu. Nataka niwaambie, kuna mahali Mungu anataka kukupeleka kihuduma, lakini huwezi kwenda peke yako. Na ukienda peke yako ufiki, utakuwa mtu wa kawaida. Kataa kufa mtu wa kawaida. Hii semina imewekwa hapa kutugeuza. Kataa kuwa mtu wa kawaida. Ikiwa kuna watu Mungu anawatumia, Mungu haweki lebo ndani ya watu. Wewe ndiye ambaye utaamua. Na nataka niwaambie, hata semina hii ukiamua iwe ya kawaida kwako itakuwa. Ukiamua iwe ya ajabu, ya tofauti, special, wewe mwenyewe utaifanya kuwa special. Kile ambacho utaamua, umuhimu utakaoipa hii semina itakuwa hivyo hivyo. Umeelewa kitu nazungumza? Mimi ninajua kuna watu watatoka hapa sio kama walivyoingia. Ni hilo sina shaka nalo. Kuna watu wanaenda kugeuka kabisa, wanaenda kuwa kitu kingine. Sasa sijajua ni nani, lakini nakuombea Mungu iwe ni wewe. Kwa hiyo anasema ninayo mengi ya kuambia, ninayo mengi nataka mfanye, ninayo mengi ambayo nategemea kutokea kwenu, lakini hamuyawezi. Kuna vitu nataka vitokee Dodoma, haviwezi. Kuna vitu nataka vitokee huko mlikotokea Iringa, haviwezekani. Kuna vitu nataka vitokee Morogoro, haviwezekani. Mstari wa 13 anasemaje? 1 2 3, soma. Ehe, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana na mambo yajayo atawapasha habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hamwezi kustahimili. Maana yake sio kwamba sitaki kuwatumia, lakini hamwezi kustahimili. Sio kwamba sina vitu vya kuwabebesha, hamwezi kuvibeba. Roho Mtakatifu ndani yako anakupa uwezo wa kubeba usichoweza kubeba. Kuna kitu elimu haiwezi kubeba, Roho Mtakatifu atakubebesha. Kuna kitu utakipata kwa pesa, utakipata kwa Roho Mtakatifu. Natangaza, kuna mahali huwezi kukanyaga bila Roho Mtakatifu. Kuna mahali huwezi kuzungumza bila Roho Mtakatifu. Kuna mahali watu hawawezi kukutambua isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Nataka niwaambie, kuna maisha tunayo sio ya kwetu. Yaani kuna maisha yetu tumeyapoteza mahali. Kuna maisha yetu tumeyaacha mahali. Natamani roho ya kutaka maisha yetu, roho ya kudai nafasi zetu, roho ya kudai pale tulipokusudiwa. Tunamwachaje shetani anapita mtaani anapiga mruzi? Unajua kuna wakati shetani atapita mtaani anapiga mruzi. Kimsingi hakutakiwa kufanya hivyo. Lakini pale tunapopoteza nafasi zetu, shetani atapita anapiga miruzi. Kuna mahali ukisikia hizi imani potofu, unajua mimi ninaposikia imani potofu, mwanzo nilikuwa nazisema, lakini sasa hivi sizisemi. Sasa hivi tunajisema sisi wenyewe, kwa sababu unaposema ni watu, dunia inahitaji majibu. Dunia inahitaji majibu. Na kwa sababu inahitaji majibu, kama tutakuwa na majibu, dunia haiwezi kwenda huko. Hakuna mtu ataenda kwa waganga kama tuna majibu. Hakuna mtu ataenda kubeba kichupa kama tuna majibu. Hatuna majibu ya dunia. Kwa hiyo maana yake ni shida, sina shida na hao, nina shida na kanisa, kwamba kuna vitu vyetu tumevipoteza. Kuna namna fulani tumeamua kuwa wa kawaida, tumepoteza ile nafasi. Katika jina la Yesu, Bwana na atuinue tena. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu analeta nguvu. Roho Mtakatifu sio nguvu, ila anapoingia ndani yetu analeta nguvu za kuwa shahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushahidi.
Ushahidi maana yake sisi tunashuhudia ya kwamba Yesu Kristo yu hai. Sisi ni mashahidi wa kusema kwamba Yesu alikufa. Kwanza alikuja kama mwanadamu ingawa ni Mungu, na akafa akafufuka, yu hai. Yesu Kristo ni Mungu. Tunashuhudiaje? Kwa kufanya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kufanya kazi zake. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Alafu anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote, katika Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtakuwa mashahidi. Maana yake mashahidi wa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Maana yake kuna imani nyingi duniani, lakini tunasema imani yetu ni special. Lakini tunaisemaje? Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu tunathibitisha Ukristo wetu. Na ndio sababu kanisa la kwanza halikuzuilika, kwa sababu ni kanisa liliheshimu nafasi ya Roho Mtakatifu.